Upande wa huku, upande wa kushoto tuna jengo letu, majengo ya vizimba vile kwa ajili ya maguta ambavyo vitakuwa vinazunguka kote mpaka kufikia upande ule. Ile eneo tunalopita kwa sasa ndio maegesho kwa ajili ya malori yetu.
Nimetembelea hapa kuja kuona mradi wetu wa kimkakati, mradi ambao utawezesha kuwa na eneo la kupaki mabasi, lakini pia upande wa pili tutakuwa na eneo la kuweka malori. Kwanza nipongeze kwa kuwa na mradi wa sura hii ambayo ipo hapa, kwamba kwa jiji la Mwanza ambalo linakuwa kila siku, huu ni mradi ambao utaupa heshima sana, utalipa heshima jiji letu la Mwanza, kwa sababu Mwanza leo tunapata mabasi mengi kutoka nchi jirani ya Kenya kupitia mkoa wa Mara, lakini kutoka Dar es Salaam, kutoka Uganda kupitia Kagera na kuja hapa. Ni mahali ambako kuna shughuli nyingi za kijamii, lakini pia na kiuchumi. Kwa ubunifu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kama hiki, hilo lazima niwapongeze, hongereni sana. Kwa namna yote ile tulioitumia kukubaliana kati ya watu wa jiji na manispaa ya Ilemela, lakini washukurie wote kwamba wameamua eneo hili kuwa ndio eneo letu la kimkakati, kwa sababu hata ukisema niko Mwanza, anayeweza kutofautisha Ilemela na jiji ni wachache sana, lakini mradi huu ni mzuri sana hapa kwetu, kwamba tuna eneo kubwa la kupaki mabasi yote na majengo mengi tunayoona hapa yanalenga kutoa huduma kwa waendeshaji wa biashara za mabasi, lakini unatoa fursa kwa wahudumiwa, kwa maana kwa wananchi ambao walikuwa wanatumia eneo hili kusafiria. Naona kuna nyumba ya kulala wageni iko hapa, kwa hiyo mwenye mabasi akija hapa, hata akija usiku wa manane atalala hapa. Abiria ambaye anataka kuondoka alfajiri atalala hapa. Na upande wa malori nako huduma zote zimeandaliwa. Hata yule ambaye ana gari bovu na linahitaji kushusha mizigo itengenezwe, kuna maghala pale ya tani zaidi ya 5,000. Ni ubunifu mzuri sana, hongera sana, hongera sana. Tunaona ujenzi kiwango kizuri, unaona zege jinsi ilivyokomaa, ukomavu wa majengo ni mzuri sana. Kasi pia nayo inaridhisha kwa sababu mradi huu unakamilika mwakani mwezi Mei, na leo wako asilimia 60, tunaamini asilimia 40 zilizobaki zitakamilishwa katika kipindi kifupi kilichobaki. Manufaa ya miradi hii ya kimkakati tunaanza kuiona mahali kote tunapopita. Wengine wamebuni maghala, wengine vituo vya mabasi. Hapa nimeona kituo cha mabasi pamoja na malori, nimeamua kuchanganya. Mradi huu una faida kubwa kwamba wanamwanza sasa wana fursa ya kufanya biashara zao. Wale wenye mabasi wana eneo la uhakika, wenye malori wana eneo la uhakika, lakini abiria nao kwa huduma zilizoandaliwa hapa zinawanufaisha walio wengi. Kama halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela itakapokamilika, wakamudu kukusanya vizuri fedha na kuzihifadhi fedha hizo, halmashauri hii imetengeneza wigo mzuri wa kupata mapato mengi ya kutosha. Hongera sana. Sina mashaka na uendeshaji wa mkandarasi. Nilikuwa namuuliza kama fedha inalipwa, ameniambia inalipwa, ingawa baadhi ya certificate zinachelewa kulipa. Ili sasa kwa sababu fedha hapa inatoka moja kwa moja Wizara ya Fedha, tutakumbushana ndani ya wizara kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao wanafanya kazi hizi anapofikia hatua fulani, basi malipo yaweze kupatikana.
Na ni jukumu sasa la mkurugenzi kufuatilia mara kwa mara na waandikia na kuwapelekea certificate na kuwakumbusha, kwa sababu lazima tuendelee kulipa ili kufanya kazi hii kumalize kwa wakati.